Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Jana ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa kuna exclusive interview ambayo ilikuwa imetengenezwa kama sehemu ya press conference kwa upande wa Fahyma. Na kwa wale ambao hamfahamu, Fahyma ni mrembo ambaye amejipatia mtoto na RAYVANY, yani ni mzazi mwenza na RAYVANY, lakini pia ni moja kati ya warembo ambao wamefanikiwa kukaa kwa kipindi kirefu kwenye mahusiano akiwa pamoja na RAYVANY. Siku ya jana ilikuwa ni moja ya siku ambazo alikuwa anazindua bidhaa ambayo ilikuwa ni bidhaa kampuni moja ambayo wao walimchukua kama ambassador, lakini pia kwa mjibu wa kile ambacho alikuwa amekizungumza, alisema kwamba alikuwa ni part ya ile kampuni, yani alikuwa ni shareholder kwa kiasi cha asilimia zipatazo 20. Kuna mambo mengi sana ambayo yaliendelea pale, na miongoni mwa vitu ambavyo viliendelea ilikuwa ni juu ya mahusiano yake yeye pamoja na RAYVANY. So watu wakawa wanamuuliza maswali sana sana kuhusiana na hilo, lakini kwa upande wake yeye hakuweza kuyajibu vile ambavyo ilikuwa inatakiwa kwa sababu alikuwa yuko kwenye jambo lingine. So kulijibu hilo ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni gumu kidogo kwa upande wake. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walifanikiwa kupata exclusive interview na yeye akiwa nje ya pale, na walipoweza kufanikisha hilo, walifanya hiyo exclusive interview, akaulizwa maswali mengi na kwa bahati nzuri waliyajibu vile ambavyo alikuwa anao uwezo wa kuyajibu. Na miongoni mwa maswali makubwa zaidi ni pale ambapo Fahyma aliweza kutaja sasa kwa nini hayuko karibu tena na RAYVANY. Lakini pia aliweza kuulizwa kuhusiana na namna ambavyo ana mahusiano kati yake yeye pamoja na yule video vixen ambaye alihusika kwenye wimbo wa mpenzi wake ambaye ni RAYVANY, akawa amejibu vile ambavyo pia yeye alikuwa na uwezo wa kujibu. Ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni vya muhimu sana. Sasa kwa upande wangu imenibidi nikusogezee hii habari kwenye engo tofauti kabisa, na ni engo ambayo inahusiana na namna ambavyo yeye pamoja na RAYVANY wameachana, lakini pia namna ambavyo yule mpenzi mpya wa RAYVANY ambavyo inasemekana kwamba ana ujauzito ambao huo ujauzito unasemekana kwamba ni wa RAYVANY. Lakini kwa upande wa Fahyma ameweka wazi akasema ujauzito ambao FAYVANY ameuzungumzia, ujauzito ambao yule video vixen wa RAYVANY nao ni ujauzito wa miezi ipatayo 4, lakini hiyo miezi 4 sio ujauzito ambao alipatiwa na RAYVANY, bali ni ujauzito ambao alipatiwa na mpenzi wake yule dada. Of course anafahamika kwa jina la Nana kwa wale ambao hamfahamu, lakini ujauzito ambao wanao ni ujauzito ambao alipewa na mpenzi wake yeye mwenyewe. Na kwa mjibu wa kile ambacho FAYVANY amekizungumza, amesema huo ujauzito ameupata kipindi ambacho alikuwa bado hajafahamiana na RAYVANY. Lakini pia kipindi ambacho alikuwa anashuti wimbo wa I Love You, kwa mjibu wa kile ambacho Fahyma amekizungumza, amesema kwamba mpaka kipindi ambacho alikuwa anashuti huo wimbo hata mpenzi wake mwenyewe alikuwa yuko pale pale, japo ni vile aweza akatokea kwenye wimbo, lakini alikuwa eneo la tukio. So wakati wanashuti na yeye pia alikuwa anaona kilichokuwa kinaendelea, ndiyo maana hana wasiwasi na swala la RAYVANY kuwa na yule eti ndiye mpenzi mpya. Hapana, anakwambia mpenzi mpya naye na tayari ana ujauzito wa miezi 4, na tayari mpaka kwenye wimbo wakati wanashuti mpenzi wake pia alikuwa eneo la tukio. So hiyo ndo habari kamili ambayo ilinibidi nikusogezee ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wao wa mahusiano zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.